Nipo nje. Asma wewe. Yaani leo nimeenjoy. Nimefurahia. Nimeenjoy penzi Mwasha mimi. Mimi nilivyokuona klabu siku ya leo, tumetoka klabu huko. Mtoto uko unacheza mwenyewe, unayarudi. Unaenda juu, unakatika unarudi chini. Mimi nikajua umelewa. Nikajua umelewa, basi nikajua kwamba huyu itakuwa ni pombe zimeingia kichwani. Lakini nimekuja kitandani na hapa naona yale yale. Yaani wewe mwenzangu, wewe ulivyo. Yaani show za klabu, show za kitandani ni zile zile. Mtoto umenichosha wewe. Mtoto umeniweza. Mtoto nimeenjoy mimi, Mwasha mimi. Yaani nilikuwa najiuliza hivi. Mimi najuaga nyewe mnafunzwaga. Sawa? Uwaga wana mafunzo wanapewa. Show kama hizi. Ila bado nikuulize ndugu yangu wewe. Hivi wewe my dear, umefunziwa wapi?
Unataka kujua nilipofundishwa?
Yaani umefundishwa wapi?
Baharini.
Baharini? Yaani baharini vipi? Yaani sijakuelewa hapo.
Yaani Mwasha, kitu gani ambacho kielewi? Nimekujibu baharini.
Yaani baharini ndani ya maji?
Yes.
Ah. Wanachoma sana. Ndani ya maji watu hawezi kuishi mule, samaki wanaishi. Sawa basi sawa, lakini haina shida. Labda okay, mimi najua labda unanibania nisijue kweli. Basi lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa raha niliyoiona leo hapa. Kwa raha niliyoenjoy hapa leo. Naomba kitu kimoja. Mimi nataka nikuoe. Na yani niko tayari kukuoa. Nataka mama yako ajue, nimjue mama yako, nimjue baba yako, nimjue shangazi, sijui binamu, sijui mashemeji, yani wote. Yani mimi kiufupi nataka wewe sasa hivi uwe mke wangu. Nataka nijimalize kabisa. Yani nataka nikumiliki mtoto. Yani niweze uwe mama wa watoto wangu, nikumiliki.
Hivi unajielewa kweli? Unajisikia unachokiongea? Mwasha, nimekutana na wewe usiku wa leo. Afu unasema unataka kwenda kwetu. Una akili kweli wewe? Afu kwanza nakuona yaani wewe una akili. Nimeshakwambia mimi natokea baharini. Bado unadai kwamba unataka kwenda kwetu. Unajitambua kweli wewe?
Baharini huko labda kunitisha tu, naishi baharini wapi? Yaani kwa kweli nisikilize. Mimi nataka uwe mama watoto wangu, nataka nikuoe, nataka tuzae watoto, tujenge familia,
Yaani ni mpumbavu sana. Katika wanaume niliokutana nao wewe ni mpumbavu.
See.
Mimi sijisikii kuongea sana, naomba nipumzike.
Unataka kulala, si ndio?
Nataka nilale ndio.
Yes, tunaendelea lakini. Mama yangu. Nipo nje. Mama. Asma. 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 Mito. Mito bwana. Hey! Hey! Asma unanitisha. Asma, mimi nimeamka nje ya nyumba. Nimeamka sasa hivi asubuhi najuta nipo kibarazani. Alafu sasa nafika tena ndani hapa, naona pale, naona kama umelala pale. Navuta shuka pale pap. Naona ni mito. Asma unanitisha.
Mwasha, mbona kama umechanganyikiwa na akili vipi?
Mimi sichanganyikiwa. Mimi sichanganyikiwa kabisa.
Kumbe shida nini?
Ah, Najiuliza wewe umetoka wapi sasa hivi? Na mbona umebadilika mavazi sasa hivi, umeshavaa mavazi haya? Mimi mbona hatukuwa hivyo jana, hata klabu yenyewe usiku haukuwa hivyo. Ulikuwa na mavazi fanya kiminimini hivi mazuri, wewe imekuweje?
Haya ndo mavazi yangu halisia. Mavazi ulionikutana nayo ni mavazi ambayo nilikuwa namtafuta mtu.
Kwa maana yake kwamba ulikuwa unamtafuta mtu kule club jana. Maana yake umenipata mimi, si ndio?
Yes.
Sasa hebu niambie, mavazi umevaa saa ngapi mimi? Mbona sielewi jamani, umevaa saa ngapi mavazi haya?
Hata nikikwambia haiwezi kukusaidia chochote.
Jamani, jamani.
Mwashi, tutaendelea kuonana.
Sasa jamani. Amesema natafuta mtu, ameshanipata. Jamani, mimi nimepatikana. Hai. Mbona anachelewa kuja huyu? Toshi. Ana njoo ndugu yangu bwana. Wapi sasa muda wote huo ndugu yangu? Umesema natoka nyumbani mpaka sasa hivi. Njoo bwana, mimi na majanga bwana. Hebu njoo bwana tuongee bwana. Aha. Ushafika. Njoo basi sasa.
Mr. Mwasha.
Niambie.
Mambo vipi?
Uko poa ndugu yangu? Basi subiri kidogo kwa kiti.
Safi.
Subiri kidogo kiti kidogo. Si.
Sawa sawa Mr. Mwasha.
Mr. Toshi.
Mbona una furaha wewe leo?
Wewe wapi? La wapi ndugu yangu?
Kuna bahasha umeniandalia.
Furaha wapi ndugu yangu bwana?
Sema bwana Mr. Mwasha.
Safi ndugu yangu, nimekuita hapa. Nataka tuzungumze kidogo.
Okay.
Kuna vitu ndio nataka unishauri. Bwana mimi nilienda jana usiku, nilienda club. Nimeenda club, nikaenda nikaenjoy. Nikakutana na mtoto mmoja hivi, mtoto mzuri, mkali. Usisikitikie hapa. Yaani wewe sasa hivi usisikitike. Sikitikia mbeleni tunapoelekea story huko. Ushanielewa eh? Unasikitikia hapa? Wewe ngoja. Sasa nikapata yule mtoto rafiki yangu. Mtoto ana show kanipa za kutosha. Sawa eh? Sasa cha kushangaza, najua wewe mtu wa dini, najua mtu wa dini, lakini sikiliza. Cha kushangaza, asubuhi yake naamka pale kibarazani pale. Pale ndugu yangu. Pale kibarazani pale nimeamka pale. Hey. Ndugu yangu acha. Alafu kushangaza mimi nataka naamka, narudi ndani, na mtu binti sasa kashavaa mavazi yake yale. Kama mavazi yake sijui nini, anaanza kuniaga, ananiambia tu oh, mimi naenda zangu nyumbani sijui nini, nilikuwa natafuta mtu, nimeshakupata tayari. Kashanipata mimi. Ndugu yangu nimeshtuka sana, nimeogopa sana. Sasa ndio maana nimekutafuta wewe ndugu yangu. Unishauri.
Ndugu yangu Mwasha. Kwanza pole kwanza kwa yote kwanza yaliyokukuta. Nimekusikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Sawa mtatoshi.
Unajua Mr. Mwasha, kinachokusumbua ni kitu hiki kimoja tu. Mwasha, tatizo lako hutaki kubadilika. Mimi sasa hivi unaponiona hapa nina Bwana ndani yangu.
Bwana majeshi.
Tatizo lako Mwasha, unapenda sana kuokota okota. Na mimi nilijua labda utakuwa umejifunza haya masuala ya kwenda klabu, sijui kitambaa cheupe, sijui ambiansi, sijui hapa yeye wanapita, sijui kwa Mkwele, sijui kwa nani. Unajua kuna vitu mpaka sasa hivi Mwasha unabidi ubadilike we mwenyewe the way. Si umeona mimi mwenzio sasa hivi hapa? Mimi na Yesu ndani yangu.
Bwana majeshi.
Yaani mimi kama unavyoona hapa, na mwaka wa 7 sasa hivi niko kwenye ndoa yangu.
We, ndio mwaka wa 7.
Au masuala sijui ya ambiansi, masuala ya kitambaa cheupe, sijui kwenye baa Mkwele. Mimi sasa hivi au hautanikuta tena. Mimi ni mtu wa chachi, ni mtu wa maono basi. Labda ndugu yangu cha kukwambia kuna masuala haya matatu kwa hilo tukio ambalo limekutokea.
Vitu hivyo vya kuamka nje sijui mwanamke
Mambo kwa kuamka nje, mara sijui umejikuta uko wapi.
Hayo ndugu yangu ni mambo matatu. Kwanza, cha kwanza first time. Kwa sababu hizo ni imani za kishirikina tu au ni mapepo tu yamekutokea tu.
Okay.
Wewe kama wewe mwenyewe kwanza lazima kabla ya kulala unatakiwa kwanza usali. Unaswali kabisa. Wewe unaswali unafanya hivyo?
Hapana ndugu yangu, kwa kweli hapo kuswali.
Umeona sasa? Umeona tatizo lako? Na jambo la pili, unatakiwa uwe na mfupa wa nguruwe mfukoni.
Mfupa nguruwe mimi sina.
Ile mapepo machafu yasikutokee. Na jambo la tatu, hili ndio la muhimu na uliweke kwenye akili yako Mwasha. Unatakiwa anytime, unatakiwa utembee na Biblia kokote unapokwenda, Biblia iko mfukoni. Maanake Mwasha, sasa hivi dunia imeharibika, sio dunia ile miaka ile. Enzi zetu tunakulabata mpaka asubuhi, hakuna maisha hayo sasa hivi. Sasa hivi lazima uwe na Bwana ndani yako.
Bwana wa majeshi.
Wewe una Bwana ndani yako?
Hapana, sina. Sasa mimi nimekuelewa. Sasa hapo kwenye swala la tatu hapo, la tatu. Kutembea na Biblia. Mimi hapo ni kidogo nimekuelewa hapo kwenye Biblia hapo. Maana kitabu kile kina nguvu kile. Sasa nabidi ndugu yangu, asante sana kunishauri sana. Ndio maana nikasema ukutafute wewe unipe ushauri. Nikajua wewe mzee wa ushauri. Toshi wewe, tumetoka mbali mimi na wewe. Nikajua huwezi kunidanganya.
Ndugu yangu. Mwasha, cha kukusisitizia, maana mimi nakusisitizia. Sasa hivi Mwasha, wewe kama wewe sasa hivi unatakiwa sasa hivi uachane na mambo ya kidunia.
Kwa mambo hayo wewe ya kuka sio Diamond ushaacha.
Haya masuala sijui ya Diamond hii bora ni injo kile mambo haya sasa hivi sina Mwasha. Mimi sasa mambo yangu ni haya tu. Bebe nidondoshe, nibebe, nibwage, nidondoshe, niumie salama. Mimi ndo mambo yangu sasa hivi Mwasha hayo.
Wala mimi nafurahi sana kuja ndugu yangu.
Sawa.
Basi mimi nafikiri sasa hem tuingie ndani kidogo hapo.
Chochote kitu Hilo Hiyo inaitwa riziki.
Kidogo pata nakuitia bure au sio? Asante Yesu. Nimesoma katika Mathayo hapa na Mungu nasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa. Asante Yesu. Mimi kwa kweli mchungaji namshukuru sana mchungaji. Sasa hivi mimi nimeokoka. Mambo ya kulazwa nje ya kibaraza sijawahi ona. Sitaki mambo yote ya ajabu ajabu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Asante. Si, nani anagonga hodi tena huku nje jamani, ananitoa kwenye uwepo. Nani anagonga hodi muda huu jamani wa maombi? Nikamsikilize kwanza nani.